Juzi nimetumiwa na msichana mapaja, anapiga picha mpaka hapa, ananitumia mimi kwa simu yangu, sikumpigia.
I can't accept that.
William Ruto, you need to know, the Americans want to know why you are working with Al-Shabaab.
Wewe ni wazimu kiasi gani?
No, no. Why, when you are in Mandera, you met three leaders out of every 5 shillings that is paid through eCitizen, he pockets three. So if there is need for us to help in investigations, we'll help the American Senate, not the Kenya government. And I see people threatening other people.
Ameenda, yani ametangaza vitu zake hapa Kenya ya ujinga na ukabila, sasa amepeleka mpaka huko Amerika.
William Ruto, you need to know, the Americans want to know why you are working with Al-Shabaab.
Wewe ni wazimu kiasi gani?
No, no. Why, when you are in Mandera, you met three leaders of the Al-Shabaab militia at night?
Hiyo ni uongo ya mchana bwana.
Wewe nyamaza, nyamaza.
Wacha story mingi hapa bana.
I also want to know why you have removed the requirement for vetting of non-Kenyans before they are given IDs. The Americans are concerned that suspected terrorists will be registered as Kenyans. They will find their way to America and the rest of the world and create terror in the world.
Tulizeni boli, mambo bado.
Si mimi nilikuwa naibu wa William Ruto?
Si ndio?
Huyo jamaa kwa kuruka wewe ni one touch.
Pombe inapunguza mawazo. Pombe inafanya tunalala.
Guy, anyway.
Pombe inafanya pia tunakula hao wasichana.
Uongo hiyo.
Kwa sababu hii serikali yako usipolewa huwezi fanya tendo la ndoa. Mpaka uende upige kidogo kanusu, ndio sasa unasahau mambo yenye Ruto amefanya, unachangamuka kwa kitanda. Kitambo ukumbuke umeshamwaga na unaondokea. So Mr. President, kwa saa hii na kuomba hiyo sheria ambayo umeweka, haujaweka sheria. Ni kama umefungulia watu kukunywa pombe.
Kuku wewe.
Hizi pombe tutakunywa.
Really?
Wanawake wa siku hizi ukiwatongoza hawali kucha kama wa zamani. Sasa hivi wanakula pesa zako, malaya wewe. Ndivyo hivyo walivyo. Zamani ukimtongoza mwanamke kweli utalipenda milele daima. Utakuwa na nini? Siku hizi ukimtongoza, sijasuka kucha, sijapaka rangi, mama yangu amemeza shoka, mdogo wangu alikuwa anapita angani akagongwa na ndege. Ndivyo hivyo walivyo sasa hivi.
Out of every 5 shillings that is paid through eCitizen, he pockets 3. That is not enough. The Auditor General has reported more than 10 billion shillings collected through eCitizen cannot be traced.
Kuna maringo mingi na mdomo mrefu kutoka hapa mpaka South Africa. Vile yeye ni maarufu, yeye ni shujaa.
Nimeona mtu ametoka hapa Kenya ameenda Amerika. Hata karibu nisahau. Karibu hata nisahau. Ameenda, yani ametangaza vitu zake hapa Kenya ya ujinga na ukabila, sasa amepeleka mpaka huko Amerika. Unaenda kutusi president yetu huko Amerika, unaenda kutusi nchi yako huko Amerika. How unpatriotic can you be? Yaani kwa kutolewa tu kazi. Na mwenye ametoa kazi hata sio president, ni mimi. Mimi ndo nimetoa yeye.
Na tumetoa yeye kwa sababu ya hiyo tabia chafu ambayo ako naye ya kuongea mdomo chafu namna hiyo, ya huyu si ana share, yule iko na share, sijui sisi ndio wengi, nyinyi ndio wachache. Nani alikuambia mambo kama hiyo inaweza endeshwa hapa Kenya? Na una export hiyo tabia chafu mpaka Amerika. Ati oh, president amekutana na Al-Shabaab, sijui. Kumbe unajua you can be dressed very well with a suit and a tie and you are a madman. Na wewe ni wazimu tu, unatembea na namna hii tu. Because some of the things huyu jamaa anasema ya mambo ya ukabila, hata anasema wale wa Kenya wanaishi huko wasitume pesa hapa nyumbani. My friend, watu wanatuma hapa pesa kwa sababu wanataka kusaidia wazazi yao, vijana yao, watoto yao waliwacha nyuma ili wapate kitu. Unafikiri walikuwa wanatumania wewe na Pastor Dorcas? What's wrong with you bana? Kwa kumaliza, Your Excellency, na mimi nataka kusema watu kichaa kama hiyo, we have no time for them. And if we were to get another opportunity to impeach that kind of character, I will do it again. Na saa hii nimeangalia katiba, niliongea na Otiende Amollo. Ameniambia kuna article 73 ambayo inasema ulete motion kwa bunge ya kusema watu tabia kama hiyo haiwezi ruhusiwa kufanya kazi ya wananchi tena. He cannot hold any public office again. We are going to bring that motion.
Kwa watu tulifake.
Mimi ndo nitaleta, kwa sababu tabia chafu kama hiyo we cannot entertain it. Kwa nasema ati oh, sisi ndio wengi huko. Mimi nimeuliza, hey, wewe uko wengi hata huna mtu mmoja kwa Congress. Na wale wa Somali wako huko wako na mwanamke kwa Congress. Mbona wewe hujapata uchaguzi wa Congress na wewe unasema huko na watu wengi huko? Mtu bana, ujinga ingine ni ya kuzaliwa naye. Ujinga ya kuzaliwa naye haina matibabu.
My God.
Juzi nimetumiwa na msichana mapaja, anapiga picha mpaka hapa, ananitumia mimi kwa simu yangu. Sikumpigia
I can't accept that.
kumuuliza, sababu najua nikimpigia nikimuuliza conversation itakuwa imeingia, atajua nimeona. Nikaidelete.
Uongo hiyo.
Ni mjinga kama mama yako.
So the Minister for Interior saying that we should be asked to help in investigations in this matter. We cannot help in any investigations because the Kenya government has not initiated any investigations against William Ruto. The people who have initiated investigations is the American Senate. So if there is need for us to help in investigations, we'll help the American Senate, not the Kenya government. And I see people threatening other people. I've seen that fellow called Soprano issuing a lot of threats every day. Oh, mimi ni fire, mimi ni noma. Oh, don't push me around.
What? Jamani, mtusengenye tu lakini msituloge. Nawaomba sana. Nye tusengenyeni mwezavyo lakini msituloge. Sio leo tunategemewa nani? Familia zinatutegemea. Tusengenyeni kadri mwezavyo. Sengenya lingi these people but not Ndumba, please. Not to do like this. I beg you. Nawaomba. Tunategemewa wengine nani?